Nimesikia wito wako mkuu, kuna nini?
Sasa nimewaitani hapa, kuna mengi ya kuyajadili, kuna mengi ya kupeana. Sawa, tumefanya kazi muda mrefu sana, na sasa inatakiwa niwaongezeni uwezo, niwaongezeni nguvu ambayo hamtowezwa na mtu mwingine yoyote hapa kijijini. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Tunatumia uchawi pale ambapo unajua kabisa umenyanyasika vya kutosha, umeshindwa uvumilivu. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Atakayekiuka miko hii, kitakachomkuta asilie na mimi. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Lakini sio na wajazeni nguvu leo, na wapeni uwezo leo, afu mkamtesa kila mtu katika kijiji, mkamtesa kila mtu katika vitongo. Hapana, lasha, haitakiwi kuwa hivyo. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Nachokitaka sasa hivi kati yenu, nataka mmoja awe anawaongoza wenzake badala yangu, mimi nibaki kuwa kama mkubwa. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Kielele.
Na mkuu.
Utawaongoza wenzako katika majambo ambayo nitawatumeni. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Sitaki masihara. Sijui tunaelewana hapo?
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu. Na atakayekiuka haya masharti ninayotoa, atakachokutana nacho huko hatajijua mwenyewe, sitomsaidia. Tunaelewana hapo?
Ndiyo mkuu.
Na sasa tutaanza na nyimbo. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Nikisema chegele chegele maepe, mtasema mtoto wa jirani mlete. Chegele chegele maepe,
mtoto wa jirani mlete.
Chegele chegele maepe,
mtoto wa jirani mlete.
Chegele chegele maepe,
mtoto wa jirani mlete.
Chegele chegele maepe,
mtoto wa jirani mlete.
Nawakubalini sana vijana wangu, mnachapa kazi vizuri. Sasa naanza na mmoja mmoja, tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Sawa, naanza na wewe Kielele. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Nakuja na Latifa, beba hiyo. Nakuja na Chogu hapo, kamata hiyo. Pesa hapo, shika hiyo. Na sasa nimeshawakabidhini sasa uzito wangu ambao ninao, nimewakabidhini na nyinyi pia, sawa eh?
Ndiyo mkuu.
Haitakiwi kuwa kiburi. Ndiyo mkuu. Kielele yuko wapi sasa hapa? Nauliza, Kielele yuko wapi hapa?
Katoroka mkuu.
Sasa na ndo wale ambao hawana imani. Mnaona sasa? Ole wenu nyinyi mlibaki. Sawa?
Sawa mkuu.
Sasa yeye kama kajifanya tayari sasa anaweza, tayari anajua, tayari ameshakuwa mzito, kitakachomkuta sitomsaidia. Na kama atakuja kwenu kuomba ushauri, mwambieni sisi hatujui, onana na mkuu mwenyewe. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Kwa hili hatuna sababu ya kupoteza muda. Nikiwahitajini nitawaita tena kwa mara nyingine. Sawa?
Sawa mkuu.
Kielele, umepewa nguvu, umepewa uzito, sasa hivi umeweza kukiuka. Kitakachokukuta usinihusishe. Sawa? Umekuwa eh?
Kitete, kokote uliko, tokeza mara moja. Hebu njoo mara moja. Hebu njoo mara moja. Nakuita, nakuita mkuu wako hapa. Huyo tena amefika tena, umefika kwa wakati kijana wangu. Kuna kazi nataka nikukabidhi. Hiyo kazi tena leo nataka ukaitekeleze. Hiyo kazi lazima ukaifanye. Mkuu kanipatia nguvu. Lazima niwaoneshe mimi ndo mchawi kielehele, uwaga sisubiri, sina ushauri na mtu. Nami naenda kuangamiza yule anayenisumbua. Nenda, nenda kaifanye hiyo kazi, ngoja nikuelekeze. Nenda kaifanye mara moja.
Yule bibi anayekaa pale bondeni pale.
Mimi nilisikia stori zake mchawi.
Usimuone vile yule mwanga.
Unajua da Upendo, hata mimi niliwahi kusikia.
Eh? Uliwahi kusikia? Mwenzangu nilimkuta siku ile.
Ndio, ani mchawi yule.
Yani mimi nakwambia.
Nisikimbie nini?
Unajua nini?
Mimi ipo siku sijui kwenda kufanya nini ile sijui kwenda ku mama alikuwa sijui ngachukua hela. Kuna kani kuna jua ikaishika na ishona.
Eh?
Kanishonea nani sijui.
Jamani, mmeona zangu kilichopita?
Nimekiona kitu kimepita akiona.
Nimekiona usoni kama kapaka jivu.
Sasa isikokuwa kama mbibi wa siku tulivyoongea hapa katutokea jamani.
Mungu wangu.
Na nyinyi mnazidi sana mnaongelea nini?
Jamani,
Mweza kuwa unaogopa tuondokeni.
Sio wewe tu ndio mwenye ninaogopa hapa niliposimama.
Lakini Edina, mimi niliwaambieni msiongee maneno yenu haya. Mnaongea vitu visivyoeleweka, mimi naogopa mwenzenu.
Atakuwa yule mbibi tulimuongelea.
Itakuwa.
Bibi kaja alipoongea katusikia nyinyi.
Naona mambo yote yamekamilika. Kuna mtu huyo ananisumbua. Mwaka huu wataisoma. Naona kila kitu mambo yashakaa sawa. Mwaka huu watanikoma.
Nielekeze.
Sasa nadhani tumeshapata vitu kutoka kwa mkuu.
Ndio. Ndio.
Alizotupatia. Kuna kijana mmoja, kuna jamaa mmoja ananisumbua sana. Sasa mwaka huu nataka nimkomeshe.
Sikiliza rafiki yangu. Mwaka huu lazima tutawaonyesha.
Hawatolala tena, hawatolala kabisa. Kuna jamaa mmoja ananifuatilia sana, ananifuatilia sana.
Ndio. Ndio.
Ngoja subiri, nataka nikamuoneshe. Huyo hapa.
Ndio, namuona wewe.
Mwaka huu nitamkomesha, lazima nimtoe uhai, lazima nimtoe kafara.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Huyu mtu hama zake hama zangu.
Katyange mpunguti balanga mikongo kubalanga mikongo na kubalanga mikongo nani nkatyange mpunguti balanga mikongo nawe kubalanga mikongo nani nkatyange mpunguti kubalanga mikongo kubalanga mikongo nani nkatyange mpunguti kubalanga mikongo kubalanga mikongo nani nkatyange mpunguti kubalanga mikongo na kubalanga mikongo nani nkatyange mpunguti namwene nitangite nawenga utangite nakajigi ina kajigi wewe namwene nitangite nawenga hatangite Hey! Aha, sasa hawa watu wameshakuja mimi kunijaribu na kuniangalia na kuleta vitu vyao walivyovileta. Sasa kuanzia sasa hivi namngoja huyo mwenyewe kuleta hivi. Hatakuja tu kwa sababu namtambua. Namtambua vizuri sana na yupo katika sebela. Wanakuja kunijaribu mimi kama wanajua kama mimi Dr. Ngatola. Wanakuja kunijaribu mimi hapa. Ngoja huyo mwenyewe alianza kuleta taarifa hiyo na hatafika. Akifika atakuja kujua habari zake zinazokuwa zinampata. Sasa kwa hatua hii walioifanya, sasa mimi nasema nitakaa nao videte na wataona kama mimi naitwa nani. Sasa hakuna shida, watakuja muda si mrefu, na ikiwezekana hawa mimi nitawaita kwa nyimbo ambazo wao wakiziona. Sasa hawa watakapofika, basi watakuja kuona habari zake. Sasa kimeshaondoka na taarifa zake watazijua kuonekana sasa kule tumeshafika na kile kilichofanyika tayari moja kwa moja watarudia tena kwa hamu inayofuatilia. Sasa namngoja huyo mwenyewe na ushafika sasa eh?
Sikiliza we mganga, naona unanifuatilia sana kwenye maisha yangu. Kila nalofanya muda wote upo tu mbele mbele.
Haya sasa umekuja, umefuata nini hapa?
Sikiliza we mganga, sasa subiri.
Wewe una uwezo wa kunifanya mimi chochote kwa sababu kwanza umetoka kwako kunifuata mimi, na kazi ya mganga unajua kazi yake nini?
Wewe sitaki kujua kazi yako ni nini, ila mimi nataka nikuoneshe hiki kilinge chote leo utafunga hiki.
Wewe Sasa kama ulisikia, sasa leo moto utauona unavyowaka kwako, ndo utajua kabisa kweli mimi ili jambo niliolichukua nimelichukua sio size yangu.
Nasambaratisha kila kitu. Au nitishi chochote, unanitania?
Sio nakutania.
Ngoja nikuoneshe, ngoja nikuoneshe.
Sasa onesha na mimi nikuoneshe, uone kazi sasa kinachofanyika.
Nimejipanga ndo maana nimefika hapa. Leo utanitambua.
Sasa ungejua kama hapa mnafika, kwa nini usinikute mimi nimelala mpaka unanikuta nipo macho na kwa unafuata nini?
Subiri, subiri nikuoneshe kazi. We kitete, njoo mara moja.
Ulionyesha ndio hivi. Hali gani Una uwezo huo huo wa kufanya hivyo vitu tu, sio kwa kuingia hapa hata siku moja.
sasa? Subiri. Sikiliza nikwambie kazi na utanitambua.
Kwa vitoto vyako hivi ulivyokuja navyo ndo unaona kwamba umekuja kunionyesha kazi.
Sasa subiri.
Una uwezo huo huo wa kufanya hivyo vitu tu, sio kwa kuingia hapa hata siku moja.
Sikiliza nikwambie. Kusanya kila kitu. Kusanya kila kitu. Leo nataka tusambaratishe hapa. Hakuna cha uganga, fanya kazi yako hapa. Tu kusanya. Ngoja tumuoneshe.
Sasa ngoja, ulikuwa unanisikia? Sasa ngoja nije nikumalize tena, alafu nianze na mwenzako huyu aliyokuja, atajua habari zake.
Hapana!
Nani wewe?